Jinga wewe.
Sasa nimefanya nini? Hebu niachie.
Hebu nyamaza bwana. Kwa nini mnaturekodi? Wewe na mama Idaya, kwa nini mnaturekodi?
Mimi
Hebu leta kwanza hii simu.
Yaani mimi sijawahi kufanya kitendo hicho hata siku moja, na hapo wallahi sijawahi kukifanya. Mnanionea.
Yaani we mama hata ufanani na mambo unayoyafanya.
Haswa kabisa kabisa.
Wewe ndio unasukuma mimi hivi.
Kwani uongo?
Kama hujakurekodi, kwa nini umeweka password? Kwa nini umeweka password?
Wewe unanifundisha jinsi ya kutumia simu yangu mimi, sio?
Mjinga wewe, toa password. Toa password yako kwenye simu yako, toa!
Nimesema sitoi.
Toa!
Wewe asikusumbue wewe, password sura yake mwenyewe.
Aha, kumbe sura yako ndio password eh? Utaweka sura yako hapa. Weka, toa! Toa password. Toa! Toa password mjinga wewe. Toa password mjinga. Wewe.
Nimeshawaona wote. Mwacheni mwenzenu, la sivyo nitaita polisi sasa hivi mkamatwe mkawekwe ndani. Ni kosa kisheria kumfanyia vurugu mtu nyumbani kwake. Nyie hamlijui hilo? Kwa nini msipate sheria? Hata kama mnamdai au kuna jambo lolote amewakosea, mngepata sheria. Hivi nyinyi 1, 2, 3, 4, 5 mmeshindwa kuwa na akili ya kufikiri hilo? Hebu mpe simu yake, mpe simu yake.
Muone kule mbwa wewe.
Na hajakwisha mjinga mmoja wewe.
Ole wake mjia.
Bado.
Kila siku tunatoa elimu kwa ajili ya watu kama nyinyi, lakini mnashindwa kuelewa. Mtaa mzima unaonekana hauna maana kwa sababu watu wachache tu nyinyi. Hii dunia hii, kichelewa kufa mengi utayaona.